Mimi naitwa John Msafiri, ni mratibu wa michezo kwa siku ya Nkinga Day. Siri ya Nkinga Day ilianza zamani tangu wakati wa wenzetu wa missionari. Miaka yote tulikuwa tunaita kama Christmas Day, lakini miaka ya karibuni tulikuja kuibadilisha na kuiboresha zaidi. Badala ya kukutana wafanyakazi pekee, tukaamua kukutana wafanyakazi pamoja na jamii, na tukaamua kutengeneza wiki la Nkinga ambao lilikuwa linahusisha michezo mbalimbali kama shukrani ya hospitali kwa ajili ya kushiriki na wananchi habari ambao hospitali na kama inarudisha shukrani kwa Mungu kwa mwaka mzima kwa mambo ambayo yamekwisha kutokea. Na huu ni msimu wetu wa tatu tangu tulipoanzisha mashindano rasmi kwa ajili ya Nkinga Day, na mara mbili Nkinga Football Club wamekuwa mabingwa kwa maana ya football, na uwanja wa ndege wamekuwa mabingwa kwa netball. Na mwaka huu leo ndo tumeanzisha rasmi mashindano yetu yamezinduliwa na afisa uhusiano na wa hospitali na yameanza rasmi, na mechi ambazo zinachezwa leo kwenye football ni kati ya veteran wa Nkinga pamoja na timu ya kutoka Mwazumbi, na upande wa netball ni timu yetu ya vijana wa chuo pamoja na timu kutoka uwanja wa ndege ambao mashindano yanaendelea hadi sasa. Mashindano yetu yatakuwa yana awamu tatu. Sasa hivi tumeanza na robo finali ambayo itaenda mpaka Ijumaa, na baadaye tutaenda na nusu finali ambayo itaanza Jumapili mpaka Jumatatu, na baadaye siku ya Alhamisi itakuwa ni siku ya fainali, kwa maana tutapata bingwa wa netball pamoja na bingwa wa football. Na baada ya hapo tunategemea kutoa zawadi mbalimbali kwa mshindi wa kwanza wa football tutampa shilingi 200,000, kikombe pamoja na medali. Mshindi wa pili atapata shilingi 100,000 pamoja na medali. Na kwa netball mshindi wa kwanza atapata shilingi 100,000 na medali, na mshindi wa pili atapata shilingi 50,000 pamoja na medali. Lakini pia hatutaishia hapo. Siku ya Alhamisi ya Jumatano ambayo ni tarehe 13 kutakuwa na bonanza kwa wafanyakazi wote na wanachuo, ambapo michezo mbalimbali itachezwa ikiwemo kukimbia mita 100, kukimbia mita 400, kukimbia kwenye magunia, kukimbiza kuku na michezo mingine, na zawadi itatolewa. Ila michezo yetu itahitimishwa siku ya tarehe 15 asubuhi saa 12 tutakuwa na marathon. Wanaume watakimbia kilomita 10 na wakina dada watakimbia kilomita 5. Washindi kwa pande zote, mshindi wa kwanza atapata 100,000 na medali, mshindi wa pili atapata 70,000 na medali, pamoja na mshindi wa tatu atapata shilingi 50,000 pamoja na medali. Hiyo ndio itakuwa majumuisho ya michezo yote kwa ujumla. Na baada ya hapo sasa tutaingia kwenye kuhitimisha shughuli zetu ya Nkinga Day kwa maana ya kupata taarifa mbalimbali kutoka kwa viongozi na hotuba ya mgeni rasmi, na kutakuwa na kutumbuiza mbalimbali, kwaya na vitu vingine. Nadhani mwisho tutakuwa tumeshamshukuru Mungu kwa mwaka huu na tunajiandaa kwa mwaka unaofuatia.